Msemaji wa jeshi la polisi nchini. Kamati ya ulinzi na usalama mkoani Kilimanjaro imewakutanisha mkuu wa wilaya ya Mwanga Aron Mbogho na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Zefrin Lubuva na kuwataka wamalize tofauti zao mara moja. Viongozi hao wawili wamekuwa na ugomvi wa muda mrefu sasa ambao ulisababisha hivi karibuni mkurugenzi mtendaji kupigana makonde na afisa usalama wa wilaya ya Mwanga Abdi Musa. Hiyo ilikuwa ni siku chache baada ya mkurugenzi huyo kuswekwa rumande na mkuu wa wilaya, hali ambayo imefanya utendaji kazi katika wilaya hiyo kusuasua kutokana na mawasiliano dhaifu baina ya watendaji hao wakuu wa serikali katika wilaya ya Mwanga. Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira, ambaye aliunda timu ya uchunguzi juu ya mgogoro huo wa kiuongozi, ameiambia Azam TV mjini Moshi kuwa pande zote mbili zimeridhia kufanya kazi kwa kuheshimiana.
Kwa swala la Mwanga, tumepata nafasi ya kuongea na wahusika wote wawili na kuu ya wilaya kwa ujumla. Kwa kweli hali inaendelea vizuri. Nadhani tatizo kubwa kama nilivyokuwa nimesema mwanzo ni mawasiliano tu, watu kuwasiliana kwa wakati na kuwasiliana mara moja mambo yanapotokea. Nadhani kila mmoja ameelewa kwamba walitumia nguvu ya ziada kwa jambo ambalo wangeweza kulimaliza kwa urahisi tu. Kulikuwa na vikao viwili, kimoja kiliisha, kikao cha pili kingeweza kufanyika baada ya kingine kuisha, badala ya watu kung'ang'ania vikao vyote viwili vifanyike kwa wakati mmoja. Wakati pia ukiangalia taratibu zinaruhusu wajumbe wa vikao vyote viwili, baadhi na sio wote, waliokuwa wanatakiwa kuhudhuria vile vikao vingine vilivyokuwa vinahitajika. Kwa tumewasikiliza leo, tumewaita hapa, tumekaa pamoja nao, tumelitengeneza hili jambo, na ninaomba wananchi wa Mwanga na wananchi wa Kilimanjaro kwa ujumla tuwe na amani, tuwe na utulivu. Kila kitu kimekwenda vizuri, mambo yote yamewekwa wazi. Mahali pale mtu amekosea tumemwelewesha na ameelewa. Tunategemea kwamba kutakuwa na marekebisho makubwa tu, na hasa kwa wananchi wa Mwanga wategemee kwamba watapata huduma stahiki kwa viongozi wao.